Dakika 90 za gemu ya Simba dhidi ya Geita Gold zimemalizika kwa Simba kuondoka na alama tatu kutokana na kupata ushindi wa magoli 2-1. Mara baada ya mchezo huu kumalizika, tukapata nafasi ya kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa Simba na walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na mchezo huo.
Big Othman, inakuwaje mwana?
Dai bana, safi sana mzee.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana, mechi imemalizika, mmeweza kushinda goli 2-1, lakini wana Simba mnaonekana kama hamna furaha.
Mimi naamini ndani ya Simba furaha ipo tena kubwa sana. Isipokuwa kwamba kuona kama vile labda game kuna muda fulani kama vile tunakuwa tunaelemewa, zile ni plani za mwalimu kwamba ameingia nazo, kwamba anaamini yeyote atakayempanga kwamba atapata pointi tatu, lakini kwamba anajua ana game ngumu. Ana game ngumu ya Zambia kwenda kuhakikisha kwamba tunazuia ushindi wetu tuliopata hapa goli 3, tunafuzu katika hatua ya group stage. Pili tuna game tarehe 11 na Mtani. Kwa hiyo ili mradi hizo game ni game kubwa, ni game tafu ambazo zinaangaliwa, ambazo ndani yake zina lawama. Sijui umeelewa vizuri, ukikosa kufuzu lawama, ukifungwa na Mtani lawama. Kwa hiyo ili mradi mwalimu ili afuzu, ili afanye vizuri kwenye hizo game mbili, lazima maandalizi yafanyike leo. Kwa hiyo kitendo alichokuja nacho mwalimu cha kutafuta pointi tatu ni swala la kumshukuru Mungu kwamba tumepata pointi tatu na kikosi chake kimemaliza mchezo kipo salama. Mimi naamini kabisa ninakwenda kufuzu Zambia. Zambia tunatoka na vibe, tunalihamisha kwa Mkapa tarehe 11, tunakuja kuchukua pointi tatu, tunaongoza ligi kwa sababu jana walicheza wale waongoza ligi. Alafu leo wamecheza mabingwa wa ligi. Kwa hiyo sisi ni mabingwa wa ligi, yani si hata kama kuna kama vile tunayumba yumba muda fulani sijui nini, lakini ogopa sana katika swala linaloitwa la ubingwa kwamba sisi tunataka tuchukue msimu wa 5 mfululizo ya wa kombe la ligi kuu Tanzania bara.
Okay, kikubwa ambacho kina trend sasa hivi ni lile goli ambalo amefunga Geita Gold.
Yeah.
Wanasema ni kamba halali.
Yeah.
Wewe umeliona lile goli?
Goli nimeliona kwamba mwamuzi wa pembeni amesema offside ni offside kweli. Yaani huwezi kushindana na mwamuzi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yeye ameshasema offside. Na kweli ukiangalia ni offside, yaani ni offside ambayo haina tatizo lolote. Kwa hiyo kama mtu anaongea kwamba lile goli labda lilikuwa goli halali, anaongea labda tu kwa utashi wake na roho mbaya aliyokuwa nayo ili kutaka kufifia au mabaya wanayofanya wao kwenye game zao, kutaka kuonekana labda kwamba hata Simba mbona naye alifungwa goli alafu goli halijakubaliwa. Mimi niwaambie lile sio goli. Yaani lile sio goli, tena sio goli kabisa. Wakae watulie katika marudio waangalie lile silofungwa sisi lilikuwa sio goli, yani sio goli halali. Isipokuwa wao penalti za halali wanazowafanyia wachezaji wapinzani alafu hawapati penalti zetu tunakuwa penalti halali. Jana tumeona kule Mbeya Mwamnyeto kamzuia mtu kabisa ndani ya box alafu refa akapeta. Yale ndo makosa. Lakini lile sio goli. Magoli tuliofunga sisi yote magoli safi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ile game ya leo imeisha afu haina mushkili wowote.
Au sio?
Yes.
Nikushukuru sana mwana.
Nashukuru.